Eh, halo. Ah, safi tu. Ah, nimekumisi mpenzi wangu, lakini sasa umenipigia muda mbaya. Ilibidi unipigie hata jioni jioni hivi nakuwa nimetoka. Sasa hivi niko nyumbani afu unajua mke yupo. Mwanamke mwenyewe ndio hivyo, nimekosea kuoa na napata tu taabu, mwanamke mwenyewe haeleweki. Bora tu nikuoe wewe. Ah, haeleweki huyu mwanamke mwenyewe mbaya, yani sura haieleweki. Ah, basi tu. Sasa jioni basi mimi nitakupigia. Nitakupigia. Ah, sawa. Mwa. Mke wangu, utaniua hivyo na pressure. Mambo gani haya kuniatiana niatiana?
Hiyo leo na itoke na ufe tu kabisa. Nakwambiaje, mkataba wangu mimi na wewe umeisha. Umenielewa vizuri? Umeisha. Wewe mwanaume gani uliziki?
Usiseme hivyo mama.
Nani wewe ulikuwa unaongea naye kwenye simu?
Huyu mfanyakazi mwenzangu, tulikuwa tunaongea naye.
Ah, leo mfanyakazi, jana alikuwa mtoto wa mdogo, juzi mtoto wa mjomba. Ah, na kesho utaniambia nani?
Hapa tunafaidisha majirani.
Kule ndani kwako siingii. Umenielewa? Kule ndani kwako siingii, labda atoke maajabu. Ndani kwako siingii na sasa hivi naondoka nyumbani. Umenielewa vizuri?
Ah, usiondoke, usiondoke mke wangu.
Naenda kwetu.
Ndani.
Uniendelea mimi nimefanya nini?
Rudi. Umetaka maajabu na haya ndio maajabu yenyewe. Ndani. Wewe unataka uende wapi? Tulia.
Asante, asante brother.
Asante nini? Nitakuwa nikusaidia mpaka lini rafiki yangu?
Hii mara ya pili unanisaidia. Asante bana brother.
Ndio najua.
Eh?
Sema nini wewe miaka mingapi hujarudi nyumbani mpaka sasa hivi rafiki yangu?
Mimi nitarudi tu.
Una miaka mingapi? Mwaka wa tatu hujarudi. Alafu mbaya zaidi nikwambie kitu kimoja. Bibi yako anaumwa kule, njoo uchukue mikoba yako. Mimi nishanichosha hii.
Bibi anaumwa?
Anaumwa kishenzi anataka kufa sasa hivi. Njoo uchukue mikoba yako.
Ah, poa brother.